Kuifahamu vizuri chanjo hii ya AstraZeneca, nimezungumza na Daktari Mwidimi Ndosi, huyu anatoka Bristol, Uingereza.
Chanjo kawaida kwenye virusi tulivyozoea miaka yote, chanjo zinakuwa ni aidha kirusi anakuwa amekatwa makali yake alafu anapewa binadamu. Katika teknolojia ilivyoendelea sasa hivi virusi, chanjo zinazotengenezwa sasa hivi badala ya kutumia kirusi yule na kumwondoa makali, wanatumia tu sehemu ya kirusi, sehemu labda ya protein au sehemu ya DNA au RNA, sehemu kidogo tu ya kirusi ndio inatumika kutengeneza chanjo. Sasa ile iliyotokea, ile chanjo ya kwanza ile ya Pfizer inatumia messenger RNA. RNA ni nucleic acid, ni sehemu ndogo iliyoko ndani ya virus. Kwa hiyo ile inatengenezwa kwa upesi sana. Hii ya sasa hivi iliyotengenezwa na Oxford pamoja na AstraZeneca. Hii badala ya kutumia ile sehemu ndogo ya RNA, hii wanamtumia virus mwingine ambaye hadhuru binadamu. Anapewa sehemu, anabadilishwa ndani, genetic material yake inabadilishwa, viini vyake vinabadilishwa kidogo ili viweze kutengeneza protini inayofanana na ya coronavirus. Kwa hiyo ukipewa hii chanjo inafanya mwili wako unatengeneza protini zinazofanana za coronavirus, kwa hiyo mwili wako unatengeneza kinga.
Tunaambiwa dokta kwamba chanjo hii mpya ambayo itatolewa Jumatatu, nguvu yake au uwezo wake ni 70% ukilinganisha na Pfizer. Kwa mtu wa kawaida anaelewa nini?
Ufanisi wake ni asilimia kati ya 70 na 90 kwa mtu aliyepata dozi zote mbili. Sasa ukilinganisha na chanjo nyingine za zamani, achana na corona virus, chanjo nyingine za zamani zina ufanisi wake ni kati ya 60, 70 na 80. Kwa hiyo hata 75 bado ni ufanisi mzuri tu. Kwa mtu wa kawaida ni kwamba ukipata chanjo hii ukipata chanjo zote mbili, asilimia 90 ya watu hawatapata madhara, hawatapata ugonjwa wa corona. Mtu anaweza akapata virusi vya corona, lakini havitasababisha ugonjwa ambao utakuwa ni mkali wa kufanya mtu alazwe hospitalini na kuzidiwa. Kwa hiyo
Chanjo hii ina uwezo kiasi gani kukabiliana na virusi hivi vipya ambavyo vimeibuka sasa vinavyoenea kwa kasi zaidi tofauti na vile virusi vya awali?
Chanjo hizi kumbuka, zinatumia utaalamu wa kisasa, kwa hiyo mabadilisho madogo tu yanaweza yakasaidia kabisa kukabiliana na kirusi.
Tunaambiwa kwamba akina mama wajawazito na wanaonyonyesha kwa chanjo hii ya AstraZeneca wanaweza kuchanjwa ikilinganisha na ile ya awali. Kuna ukweli katika hili na tofauti yake ni nini hasa na Pfizer?
Ni vizuri tu kujua kwamba kuna tahadhari kubwa sana katika kutengeneza madawa na hasa chanjo, kwamba huwa mwanzoni wanaanza na watu wenye afya kwanza kwenye yale majaribio ya kwanza. Na hii ni chanjo mpya. Kwa hiyo majaribio haya ndio wameangalia uwezekano hasa wa kuleta madhara kwa wastani mkubwa, sio makubwa, na hakuna sababu ambayo inaweza kuonyesha kwamba italeta madhara kwa wamama wajawazito au watoto. Ndio maana wanaona kwamba hii itakuwa na usalama zaidi.
Dokta, ni wakati sasa kwa dunia kuanza kushangilia kwamba tunaelekea kuiondoa corona baada ya mafanikio haya ya chanjo hii nyingine AstraZeneca.
Kupata vaksini, kupata chanjo kwa kweli ni kitu kikubwa sana, ni hatua kubwa sana ambayo imefikia dunia, kwa kweli inatakiwa ifurahi kwa sasa hivi. Lakini bado vita bado, kwa sababu kupata chanjo kupatikana ni kitu kimoja, lakini kuweza kusambaza chanjo kwa watu na watu wakapata kinga ya kutosha na kuweza kukinga jamii nzima, hiyo ni kazi kubwa zaidi. Kwa hiyo kazi haijaisha bado kwa kweli.